Kwa jina naitwa Ngoko Baltazari, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kebosi. Mkami Simeon alinipigia simu kwamba alifika nyumbani kwangu akakuta sipo, nikamwelekeza sehemu nilipo lakini hakuweza kufika. Ili aniletee samasi nikampelekee Zablon Simeon. Sasa baada ya kuwa nimemwelekeza nilipo, nikasubiri nikaona haji, nikatafuta kwenye simu yake akawa hapatikani, nikapigia Zablon, upo nikuletee samasi? Akaniambia nipo. Sema huyu ameniambia atanani, nitapita kwa na samasi nikuletee ya mahakamani. Basi nikafika ili kwenda kunani, nikamtafuta yule kijana, nikapita kwake nikakuta wamemshikilia kwamba alikuwa ni kitendo cha kama kabla sijafika kwamba kuna yowe imepigwa pale, alitaka kwenda kumzuru nani Zablon. Ila nilifika pale sijakuta na silaha yoyote, ila nilikuta wamemshikilia tu. Ndio nikatafuta Zablon naye akawa amekimbilia kwa jirani yake pale. Akawa amekimbilia kwa jirani, ndio baadaye nikamuita vipi, nikaenda, tatizo likoje kumuuliza yule kijana Mkami. Akaniambia bwana, mimi hapa nimepewa taarifa na mdogo wangu kwamba huyu kakaangu amening'olea katani zangu na fensi zote zimenani, amefyeka. Basi ndio nikafika pale nikaangalia tukio nikakuta hakuna kilichofanyika, nikashauri pale, nikaondoka na Zablon, nikamwambia bwana ondoka, hii taarifa ilishakuwa ni ya uongo. Sasa nikampa akasaini pale, ndio tukaondoka naye. Sasa taarifa zingine ndio akapanda huku juu, akawa ameshapiga simu polisi, kaja pale polisi akatoa, akafika hadi kwa mtendaji hapa, akapata barua moja kwa moja, akaingia ofisini pale akafungua RB kwa hiyo kesi, kwa sababu yule kijana alikuwa amepaniki kwa sababu sana anataka kanani akamzuru yule, asipomuua yeye afadhali yeye afe.